Uoge, ubadilishe nguo, uwe msafi. Chakalabote bwana, yeye anasema ana dawa zake za mitishamba amezisahau kule, kwa hiyo inabidi azirudie. Ni dawa za nini? Unaumwa nini? Ngiri nini?
Sio. Ni tumbo ndio inaniumaga na kwaga nakunywa kivumbasi.
Sasa kivumbasi. Sasa hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo.
Linaunguruma. Tumbo
Kivumbasi lama si mganga kabisa huyu lama mama.
lina, mimi naitwa mganga wa jadi Kingo Mega, mzee wa mitishamba.
Mitishamba yote unaijua.
Mitishamba asili, tiba asili zote nazijua. Na mimi mpaka unavyoona umri wangu sijawahi kula aspirini wala panado. Mimi nakula mitishamba tu.
Mtu wa asili.
Mtu wa asili. Kwa maana hiyo tatizo hilo Mithun Chakraborty kwangu mimi limekwisha.
Limekwisha. Labda aseme kingine.
Labda uonge.
Nimerudi Mwananyamala leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Jumatatu tulivu kabisa. Wengine huwa wanaita Blue Monday. Sijui kwa nini huwa wanaita Blue Monday, lakini ni Jumatatu, ni siku ambayo mtu unaamka na nguvu zote baada ya mapumziko ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo mimi nimeamka nikatoka zangu Kigamboni moja kwa moja mpaka Mwananyamala hapa kwa Kopa. Kilichonileta hapa ni kumchukua ndugu yetu Bwana Chakalabote. Wengi mmemuona, mkaona tumesumbuana naye kusema ukweli. Bwana nitaenda kesho, nitakuja, nitafanya, lakini leo nikaona ngoja nimfuate hapa Chakalabote kwanza, tuzungumze naye na tuondoke naye na niende naye Kigamboni, aende akaone hata tunafanya nini. Basi labda akiona kituo itamshawishi yeye kuweza kutamani kubaki. Kwa hiyo nikamchukua ndugu yangu bwana, nimekuja hapa. Kwa hiyo jamani, na Chakalabote ndo huyu. Mambo vipi? Njoo nikuhagi basi.
Poa vipi? Haya.
Mzima za kwako.
Mzima. Salama.
Unanichenga sana. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Hamna.
Unanichenga sana.
Hamna, sikuchengi sana. Mambo kweli.
Njoo bwana, mbona unaogopa ndugu yangu?
Siogopi.
Uko poa?
Niko poa.
Leo tunaondoka.
Tunaenda wamesema tunaenda kupaona
Ndio unaenda kupaona kwanza.
kwanza,
Naenda kupaona kwanza alafu kesho.
Kesho nakuja mimi mwenyewe kwa sababu siwezi kupotea.
Kwa kisha paona kesho unaanza safari. Mwenyewe unaamka asubuhi.
Mwenyewe naamka asubuhi nakuja mwenyewe.
Jamani, mmemuona Chakalabote mtu wa makumfu. Mtu wa makarate. Sasa hapa Chakalabote yuko na rafiki yake hapa. Chakalabote hichi kijiwe ni cha yule rafiki yako. Anauza, anafanya biashara.
Anauza ndizi ndo kama vile kama unavyoona.
I say, na wewe siku moja utakuja kuwa na kijiwe chako. Au sio?
Ndio
Kwa sababu kama jamaa ameamua kufanya biashara yake na sio ndogo, sababu naona ana machungwa, ana maembe hapo. Ana machenza. Anaitwa nani mshikaji wako?
anaitwa Maneno.
Ndio mshikaji wako wa karibu.
Tena
Maneno, mambo vipi? Njoo bwana Maneno bwana. Maneno.
Mm.
Na rafiki yako ana maneno huyo. Kama jina lako mzima.
Ah, mzima dadangu.
Mambo anasemaje?
Ah, poa tu.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri dadangu.
Mimi dada yake Chakalabote alikwambia dada kama mimi Kigamboni hivi dada yako mchumba.
mimi.
Mimi yani.
We mchumba wangu.
Alikwambia una shemeji yako Kigamboni?
Eh, aliniambia.
Ndio mie nimekuja hapa. Sasa bwana Maneno, mambo yanasemaje lakini?
Ah, poa tu. Mm.
Maneno bwana, nimekuja kumchukua ndugu yako. Nimpeleke kwenye sober house. Wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Ah, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Alikugusia kidogo?
Eh, aliniambia.
Ukamshauri nini?
Nikamwambia ndugu yangu nenda. Nenda, wewe usikatae kwenda huko. Eh,
Akabadilike.
akabadilike.
Ukimuona hivi Chakalabote unajisikiaje? Wewe upo kwenye biashara yako, unaendelea kuhangaika, yeye yupo kwenye hii hali, unajisikiaje ukimuona hivi?
Eh, najisikia vibaya sana. Eh, najisikia vibaya sana. Sema utafanyaje Yesu? Lakini mradi umetokea watu kama nyinyi, sisi nashukuru sana, nafurahi sana. Eh, sana.
Kwa ana baraka zako.
Hata mimi mwenyewe namwomba kila la heri. Eh,
Aende akabadilike Maneno.
akabadilike sana.
Maneno nani Chakalabote, umesikia Maneno anakuambia?
Nimesikia.
Anataka uende ukabadilike. Wewe unamwahidi nini Maneno ndo rafiki yako?
Na
Unamwahidi nini rafiki yako?
namwahi.
Unamwahidi nini? Unampromise, wazungu wanasema unamuahidi nini?
Namwahidi mimi nikifanikiwa, yeye itabidi anishauri mimi na mimi niwe na biashara kama ya kwake.
Na wewe ufungue biashara. Sawa sawa. So akushauri uoe. Maneno una mke rafiki yangu?
Mimi na mke na watoto wanne.
Na watoto wangapi? Ah, kwa hiyo na utamshauri aoe. Ushauri wa maneno utaukubali?
Na ukubali.
Kwa hiyo na itabidi uoe ukishatoka huko.
Na mimi nikishatoka huko inabidi nioe.
Lakini sasa mimi nishaolewa. Itabidi tutafute.
Osho itabidi tutafute wewe si mke jina.
Ah, kwako mimi mke jina.
Mke jina.
Hapo sawa, nitakutafutia. Kwa hiyo bana maneno bana, machungwa pale unauzaje pale?
Machungwa 200, 150.
Maembe ng'ongo, maendoga maembe ng'ongo. Hivi maembe ng'ongo unayajua gamba yale pale, maneno ita maembe gongo. Ita maembe ng'ongo ayaone maembe ng'ongo. Yaani haya maembe ng'ongo haya, haya hapa maembe ng'ongo haya ukiyamenya alafu ukayasagia kwenye juice, labda juice ya embe au juice ya nanasi, inakuwa na ladha nzuri sana.
Sana.
Sana, yani kwa ambao hawajui hivi maembe hivi vinaitwa vimaembe ng'ongo. Yaani ni vizuri sana ukivisagia kwenye juice. Haya maembe ng'ongo shilingi ngapi?
Shilingi 100.
100 100. Sasa hapo nipe maembe ng'ongo ya 2000 na machungwa ya 2000. Ya nipe machungwa ya 2000 na maembe ng'ongo ya 2000. Twende huku tunatafuna tafuna na ndugu yangu hapa. Unapenda maembe ng'ongo?
Mimi
Eh. Pale unapenda nini?
pale napenda ndizi, sema ndizi zangu mimi kama utanichua nitarudi kula nikishatoka huku.
Ah, kwa hiyo ni kulipia tu afu niziache.
Afuzi
Kwani ukienda nazo?
haina haja, mzigo utakuwa mkubwa.
He, si kwenye gari upo? Una shida gani?
Na kurudi pia ukishika.
Sasa ndizi ngapi? Si unachukua ndizi mbili, kwa unataka kunikomoa uchukue ndizi zote zile pale? Ah.
Sasa
Toka asubuhi umekula nini? Toka ulivyoamka?
nitazikuta tu. Tangu mimi nimekunywa chai.
Toka umeamka umekula nini? Unapata dhambi kusema uongo.
Hamna, sipati za.
Niambie ukweli, umekula nini?
Nimekunywa chai kweli, nimekunywa chai.
Pale hivi ulikuwa unafanya nini pale?
Wapi?
Pale nilipokukuta.
Pale kwa rafiki yangu pale.
Alafu mwana unanukia pombe. Si kwa umeshtua. Umeshtua?
Hamna, sijasua.
Basi nimesikia vibaya bwana.
Kweli, kweli.
Sasa ndizi zako kwa hiyo akupe kabisa, si ndio?
Niwekenda kuja kuzichukua.
Si unaondoka kuna kula kuna haya basi haya ndizi zake utamwekea atakuja kusikuta. Kwa hiyo mchana unakuja kuagiza ubwabwa unakula na ndizi. Kama nakuona unavyojiachia. Huku ubwabwa mnauziwa shilingi ngapi huko?
Huku.
Eh. Ubwabwa yani ulioshiba, ubwabwa, maharage, mboga.
Ubwabwa wa maharage uloshiba pale wanauza 2000.
Ah, okay, 2000. Safi sana. Ah, kwa hiyo mzigo wangu ndio ubeba basi mzigo wetu. Watu wa pwani nyie, mke abebi, mume ndo anabeba.
Kweli.
Mume ndo anaenda sokoni, au sio?
Kabisa.
Maneno kwa hiyo shilingi ngapi hapa jumla?
Na hapo 4,000.
Haya basi nakupa, lakini mimi nakuaga kabisa eh.
Hamna tatizo.
Tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda eh. Tuombee dua basi, au sio maneno?
Kumbe kila la heri.
Tuombee bwana tuweze kufika salama.
Sawa sawa dadangu.
Au sio? Na huyu ndugu yetu akaanze maisha mengine.
Sawa sawa. Sawa sawa dadangu.
Sawa eh?
Sawa.
Yuko sehemu salama.
Hamna tatizo dadangu.
Haya basi haya.
Haya.
Ah, neno mimi pale nimemdanganya tu ile kwamba anaenda anarudi. Si unajua kwa mtu mwenyewe anadanganya, yaani analipiga piga sana chenga. Kwa mimi nimemchukua ndo nimemchukua hivyo. Sawa? Kwa hiyo harudi. Umesikia? Kwa hiyo ni wewe jua ndo ndugu yako ameenda aenda kuanza maisha. Si hatuwezi kwenda naye mpaka kule afu tumwachie. Itakuwa ngumu.
Sawa sawa dadangu.
Sawa?
Sawa sawa.
Ah, basi poa, tutaonana au si?
Hamna tatizo.
Ah, safari yetu ndo inaanza, tuombee tufike. Ah.
Pale sauti tunaenda Kigamboni.
Unga na mwanamke na ataachishwa unga na mwanamke, au sio Chakalabote? Pika hapa. Huyu jina yake Mahmudu. Mahmudu bwana, Mitu ni huyu, mkaribishe basi Mitu ni jamani. Anaitwa Mitu ni Chakalabote.
Vipi Mungu?
Hivi Chakalabote?
Poa, niambie.
Hivi Chakalabote kwa nini uliitwaga Chakalabote? Unajua mimi sijaelewa mpaka leo kwa nini uliitwaga Chakalabote.
Karaboti.
Eh.
Ni mitu watu washikaji tu maskani tu.
Kwa nini, yani sababu gani ambazo zimechangia mpaka kukuita Chakalabote?
Mimi kutokana nilikuwa nafanya fanya mazoezi kidogo tu kucheza karate, wakasema
Kareti. Kwani Mitu ni, kwani jamani Mitu ni waga ni mcheza karate, Mitu ni Chakalabote mwenyewe? Sio mtu wa disco dance
Disco dancer sema ile lakini kuna mchezo mmoja alicheza kama karate anapigana.
Ndio maana ukaitwa Chakalabote.
Kimasia masia.
Wakati tupo kwenye gari umeniambia kwamba uuni mlifanya nyie miaka hiyo, sasa hivi sasa vidogo vidogo vinavijifanya mara vipanya rodi. Wanaharibu tu maisha ya watu basi.
Kabisa kabisa, kabisa.
Hawajui walitendalo eh.
Kabisa.
Wewe unawashaurije wale panyarodi?
Waache mambo hayo. Waache mambo hayo, sio mazuri.
Waache mambo ya kijinga. Aisee, da, karibu bwana. Hawa ndo vijana, unaona Mahmudu ndo huwa analimalima hapo shambani hapo. Yeye ameshakaa sawa.
Bosi.
Wewe unapenda kufanya nini ukipona?
Mimi nikipona, mimi kazi yoyote hata kulima, nitajitahidi nitalima.
Wewe mtoto Mwananyamala, Mwananyamala kuna shamba ndugu yangu? Yaani umezaliwa Mwananyamala, umekulia Mwananyamala, unazeekea Mwananyamala, Mwananyamala kuna shamba?
Hamna shamba, lakini unajitahidi unalima.
Au mwanaume ndo achagui kazi? Kwa utapiga tu kazi yoyote. Basi twenzetu basi taratibu taratibu. Tangulia pale getini pale tusimame ukasome kabisa na geti. Nataka utangulie pale usome pale getini pale maandishi. Soma mwenyewe pale maandishi yalivyoandikwa. Maandishi yalivyoandikwa pale. Maandishi yameandikwaje pale?
Maandishi nisomea ya huku, ya huku siyawezi.
Yako wapi wewe?
Haya huku mimi nayaweza ya huku tu ya chini.
Yasome wewe chini.
Ya chini tunasaidia waraibu wa dawa za kulevya.
Wadawa kulevya. Waraibu tukiwemo mimi na wewe, au sio? Yaani waraibu wenyewe ndo sisi hapa. Njoo sasa hapa mraibu mwenzangu. Hapa bwana. Hapa. Mbona unaogopa mlango? Haya, so basi ndo hapa. Kwa wewe ulisemaje kule Mwananyamala?
Ndo hapo.
Umesemaje?
Si ulisema unanileta na
Si ndo umekuja kupaangalia.
sawa.
Alafu unabaki. Lakini kwani kule Mwananyamala wewe umesahau nini Chakalabote? Hem, tuongee tu ukweli wa Mungu. Yaani wewe umesahau nini cha maana?
Mwananyamala kwanza ndo kama
Hebu sogea hapa. Umesahau nini ambacho nataka ukirudie leo?
Mwananyamala kuna mambo mengi sana, kuna
Kama
yani kuna vitu vyangu nimevisahau, kuna dawa zangu kule.
hapa kuna kajua, tunasogea kwa dawa gani tena? Kwani wewe unaumwa?
Siumi, kuna dawa zangu za mitishamba kule na kunywa.
Za nini sasa unakunywa dawa za mitishamba? Za nini?
Mimi mwenyewe najijua
Zinakusaidia nini? Za mitishamba. Kuna mtu hapa wa Kilinge, mzee wa Kilinge. Lama mzee wa Kilinge. Yupo hapa mzee wa Kilinge. Utasema unataka dawa gani atakufanyia mpango. Sawa, za kifua, za nini, za nini?
Za kifua.
Atakusaidia Lama mzee wa Kilinge. Au unasemaje? Yaani anajua miti yote, sijui miti 200 na ngapi na matumizi yake anajua. Na wasiwasi gani nao umeshafika hapa?
Kweli.
Hivi auoni Mwenyezi Mungu amekuleta leo hapa moja kwa moja ndi umejikuta huko getini hapa.
Fresh.
Sasa unaonaje leo ndo ukibaki kabisa moja kwa moja itakuwaje?
Leo mpaka bado bwana leo.
Yaani kivipi si ndio unaonaje ukibaki leo sasa bwana Chakalabote, yani leo ndo tumeshakuja. Mimi nimekuja mpaka Mwananyamala, nimekuja mbali kote, tumekuja wote. Sasa kwa nini leo usibaki? Mimi nitakununulia mahitaji yako yote.
Bwana
Juzi tumekutana pale ile siku ya Ijumaa. Tumekutana pale kwenye biliani pale kwa Selebonge. Mimi nikakwambia basi tuondoke. Ukaniambia oh dada kuna mambo yangu, mipango yangu, wewe niachie nauli. Nilikuachia nauli ukuja. Na namba za simu kabisa ukuja. Leo nikasema nakufuata mwenyewe, si ndio?
ndio.
Ulivyo nazali mwenyewe na mwenye wako. Sasa ndio tumeshafika sasa. Wewe uingie mjengoni uoge, ubadilishe nguo, uwe msafi. Mtunja Kalabote bwana, yeye anasema ana dawa zake za mitishamba amezisahau kule, kwa hiyo inabidi azirudie. Ni dawa za nini? Unaumwa nini? Ngiri nini?
Sio. Ni tumbo ndio inaniumaga na kwaga na kunywa kivumbasi.
Sasa kivumbasi. Sasa hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo.
Linaunguruma. Tumbo
Kivumbasi Lama si mganga kabisa huyu Lama mama.
lina mimi naitwa mganga jadi Kingo Mega.
Mzee wa mitishamba.
Sasa mitishamba yote unaijua.
Mitishamba asili, tiba asili zote nazijua. Na mimi mpaka unavyoona umri wangu sijawahi kula aspirini wala panado. Mimi nakula mitishamba tu.
Mtu wa asili.
Mtu wa asili. Kwa maana hiyo tatizo hilo Mituni Chakalaboti kwangu mimi limekwisha.
Limekwisha. Labda aseme kingine.
Labda uongee kingine.
Kingine tofauti na dawa za asili hiyo kivumbasi.
Basi.
Angu akuletee mti mmoja utafune bwana.
Tulia kwanza. Tofauti na kivumbasi. Daktari ana haraka sana, daktari ana spidi.
Haraka kweli.
Daktari ana spidi. Mgonjwa mwenyewe, daktari vipi huyu? Tofauti na kivumbasi unataka dawa gani nyingine? Au kingine ambacho kinakurudisha Mwananyamala?
Hamna bwana, sijajiandaa bwana bado.
Kujiandaaje sasa? Na nini sema umesema kivumbasi kipo?
Kweli kweli. Kweli siwezi kuingia bwana hivi hivi.
Leo hujaje kuingia, mimi nakuuliza, tunajaribu tu kuuliza kwamba leo ukibaki kuna nini? Kama
Kesho mimi nitakuja mwenyewe, sio kwa kuingizwa hivi.
hatukuingizi hivyo. Nataka tu leo.
Ndio maana nimesema hivyo, ndio nimesema hivyo hivyo.
Yaani wewe hujanielewa. Hebu acha kwanza kutengeneza mshale wa saa. Leo tumekuja kuona. Si ndio tumekuja?
Ndio.
Wasiwasi wako ni kwani unafikiri huko ndani kuna pingu?
Hamna.
Ngoja nikuulize swali, unafikiri ndani kuna pingu?
Hamna pingu.
Hebu fungua hapo achungulie. Hebu wewe fungua hapo achungulie aone humu ndani hamna pingu, si wala labda wanapingwa nini, hapana. Fungua, labda unalazimishwa nini? Twende hona, simama hapo, fungulia. Angalia hapo. Wewe twende, simama hapo angalia. Hebu ona yani, hebu ona. Si ona, twende soma maandishi kule. Hebu chungulia maandishi hapo. Umeona? Pale pameandikwa nini pale? Stop. Stop nini? Stop nini pale pameandikwa?
Stop bleach.
Stop drugs pale pameandikwa.
Drugs.
Njoo tusome hapa, njoo hapa. Put it out before it puts you out. Umeona? Umeona maneno hapo?
Nimeyaona.
Na umeona hayo maneno mengine pale? Umeona yale?
Nimeyaona.
Umeona eh? Hebu mzungushe zungushe kati anaangalia angalia haya maneno. Yaani hebu mzungushe zungushe, hebu nenda kaangalia angalia maneno mengine pale. Kaangalia angalia maneno pale. Mzungushe zungushe bwana Mitu ni bwana. Bwana Mitu ni Chakalaboti. Mitu ni mwenyewe kaingia kwenye tundu la sindano. Mwenyewe kanasa. Karibu bwana Mitu ni bwana, hapa ndo uwanja salama kabisa. Muoneshe maneno, aoneshe washikaji. Kuna washikaji wa Mwananyamala huko nyuma anawajua. Mimi safari yangu imeishia hapa. Nifungulie mlango mimi niondoke. Mjalibandika.
Yule ndio alisahau. Fundi ndio alisahau.
Haikuwa ya fundi, haikuwa rahisi. Kumleta Mitu bote haikuwa rahisi. Ndani mwenyewe jamani, huyu ndio Lama, Dr. Lama anajaribu kumuonesha Chakalaboti. Amesema yeye anataka kurudi nyumbani ili afate dawa zake za asili za tumbo, inaitwa kivumbasi.
Mganga wa jadi.
Kwa hiyo Lama anajaribu kumuonesha kwamba yeye ni ndo dokta. Dokta wa hapa Soba, ana dawa zote. Hii ndio inaitwaje?
Huu unaitwa mkunde kunde, mkunde dume.
Kunde kunde. Sawa.
Sababu katika mikunde kunde kuna mkunde jike na mkunde dume. Huu kwa ajili yetu sisi watoto wa kiume ambao tunaosumbuliwa na enia, ngili, miungurumo ya tumbo, umeelewa?
Sawa sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Chakalaboti sikasema anaumwa tumbo.
Hii inamsaidia sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa. Chakalaboti. Dawa hizi hapa.
Kuna karafuu hapa hii unatafuna.
Dawa hizi hapa. Shida nyingine nini?
Kuna asali mbichi.
Hizo dawa zote na yangu na dawa zangu hizo sio hizo. Hizo sio hizo.
Umesema ndio dawa wewe ya tumbo.
Sio hizo. Sio hizo, hamna kivumbasi hapo.
Kivumbasi tunaletewa. Hebu toa kivumbasi, toa kivumbasi.
Hamna
Na shamba liko nje hapo. Hapo sasa hivi shamba liko nje.
hata ya hiyo mjomba bwana, hata ya hiyo
Liko nje sasa hivi hapo.
Kwa hiyo akiletea kivumbasi?
Ngoja nikuletee mkivumbasi.
unajisumbua tu bwana mjomba bwana.
Kwa hiyo wewe shida yako sio kivumbasi.
Sio.
Kwa hiyo shida yako sio kivumbasi.
Au uende mwenyewe utarudi.
Nakwambia vipi?
Au wewe shida yako sio kivumbasi.
Nakwambia vipi? Nakwambia vipi? Wewe umesema mimi mwenyewe nitakuja mimi mwenyewe.
Sasa si ndio umeshakuja ndo utaondoka? Kwani tumekwambia sisi nini? Sio kwamba utaondoka.
Wewe umekuja hapa tunapiga piga story afu utaondoka.
Sawa.
Au?
Mimi najua mimi nimekwambia hivyo.
Si ndio tulie sasa, tulie kwanza tunapiga piga story.
Mimi mwenyewe.
Tunapiga piga story, tulia.
Haya.
Wasiwasi wako nini bwana? Kakae basi pale upige story na washikaji. Jamani ndo mshikaji wenu. Piga story naye nini afu mimi nitaondoka naye jamani. Pigeni naye story bwana Chakalabote. Bwana Mitu. Bwana Mitu ni Chakalabote. Ndio sha nasa hivyo tena Mitu ni una pakutu. Shika.
Umeelewa? Hiyo swala la nani la kwenda nyumbani. Kwenda kuna
Ngoja kwanza. Wewe unataka kumshauri nje kwa sababu da.
mimi cha kumshauri, umeelewa? Hicho unachokifanya wewe, hayo ni madinayo. Umeelewa? Yaani hiyo unakataa tu ukweli. Wewe hauna nyumbani kwenda kufuata mvumbasi au unakwenda nyumbani.
Hajajiandaa. Chakala, mimi nimewaambia hivi ndugu zangu, nisikilizeni basi mimi jamani. Basi nisikilizeni kwanza. Chakalabote anatakiwa anyoe, aoge, apewe nguo safi, aondoke. Mimi ndo natoa nauli, shida yenu nini? Mimi ndo natoa nauli, kesho anarudi asubuhi. Ana watu wake nyumbani kesho.
Mimi akanyoe.
Ananyolea hapa hapa. Alafu akimaliza unatoa hela. Nipe nikabidhi. Nimekabidhiwa 10,000. 10,000 yako hiyo, 10,000. Nani anamnyoa? Tuache maneno mengi. Haya basi chukua nani gloves umnyoe Alex. Sasa tena wewe basi unakuwa mkorofi sasa na wewe bwana. Sisi tumekwambia na hela tunakupa nauli, kesho unakuja, shida yako nini? Tumekwambia hapana. Nimekwambia sina hela nakupa hii hapo unaondoka nayo, shida yako nini? Na mimi nitakuongezea ili asubuhi uje. So, no uchelewe, hatutaki uje mchafu hivyo kesho. Hatutaki uje mchafu. Si ndio tutakupa na hela tunakurahisishia ukitoka. Tunakupa kabisa na wewe bwana. Analiangusha jina bwana. Analiangusha jina bwana. Mitu ni ya kuwa hivyo bwana. Alafu mitu ni ya kuwa muoga. Mitu ni Chakalabote kwa?
Sio muoga Chakalabote.
Sasa huyu Chakalabote gari muoga.
Unakuwa muoga.
Unaliangusha
Chapo tu hapo.
Yaani muoga kiasi hicho.
wewe mwanetu, sasa nakupenda.
Alafu wanaume wenzio hao unaogopa vipi bwana? Alafu unaogopa nini? Bwana hebu mnyoe haraka, tunampotezea muda, tutazidi kumrushia bwana. Bwana faster bwana, mletee. Na nguo nani anampa nguo?
Chakalaboti Samsoni mwenyewe alikubali kunyolewa.
Samsoni?
Alikubali kunyolewa.
Samsoni.
Samsoni mwenyewe yani ile mbishi na alikubali kunyolewa.
Chakalabote inabidi anyolewe alafu ndo aondoke. 10,000 wewe umetoa na mimi nitatoa 10,000 nyingine. Na wewe 5,000. Wewe nipe. Toa 2,000, toa. Haya toa. Na wewe utampa t-shirt na jeans. Sawa. Hawa wote ni viongozi wa hapa Soba wametoa hela.
Bwana sikiliza, hebu niache bwana, hebu niache samani bwana.
Nenda kakae huko na. Haya.
Dada, mimi nitaondoka tena mguu. Ah basi.
15,000.
Basi bwana, mimi ndo maana nimemwaga kakangu nifungulie, mimi nitaondoka.
15,000 na mimi natoa 10,000. Nimekwambia hivi na mimi natoa 10,000.
Ah basi bwana.
Haya poa, wewe subiri basi. Usubiri unyoe hapo afu uende. Mnyoeni bwana, mnyoeni bwana. Mnyoeni bwana. Mnyoeni bwana Chakalabote bwana. Mnyoeni bwana Chakalabote bwana. Akanyoe bwana. Sitaki.
Chakalabote jina kubwa leo pale ungechukua cha 15 ungetia mfukoni ungeambia hapo mimi atulia.
Chakalaboti, unajua Chakalaboti yeye msanii lakini kaingia kwenye jumba la sanaa.
Sana.
Unaona viaje Chakalaboti?
Tulia mwanangu bwana, inawezekana mwanangu ushau.
Chakalaboti msanii. Umeelewa Sterling. Lakini kaingia katika majumba ya Sterling.
Hapo namuuliza ndio unasemaje kwambia.
Umeelewa? Kakutana na maekta wa zamani yani ile kitambo yani. Atakuleta sanaa lakini watu sanaa hiyo wanaijua kitambo kuliko yeye. Kwa kopa kopa kwa Mama Zakaria kule mabondeni. Sasa unaniambia nini kivuruge kote kule.
Maskani yake makaburini kule, au sio? Huyo mwanao mwingine.
Makaburini pale pale ndo maskani yangu.
Kaburi lako la kike la kiume bwana angalia. Na jamii cha kaburi la kike pale.
Chakalabote unasemaje hapo sasa hivi mwanangu?
Ah, so unasemaje ujue da niteka ndugu yangu mshaji wangu.
Tumekuteka?
Hiyo kwa faida yako Chakalaboti.
Hiyo si unajua kwa faida yako. Au
Wewe hapo unachokiwazia wewe maumivu ya roho au una sijui mwarobaini sijui nini.
Chakalabote anakwambia Chakalabote, umeona sasa hivi mwanangu unajua afu na nywele nzuri kishenzi.
Anasinga. Wewe Msomali au vipi?
Hamna, sio Msomali.
Ambao kwa pembe mwingine. Huyo mpaka hapo mnani?
Pembe yenyewe inaisha makali.
Wembe umekaa
Nywele zina mafuta
Hamna. Zina muda mrefu tu hazitiwi maji.
Mwanangu Chakalaboto ungeenda ungerudi kweli mwanangu.
Ningerudi.
Ah, mzee kweli mwanangu.
Kweli.
Ah, cha 15 shati ya mfukoni.
Ningerudi.
Ah. Ungerudi wapi mwanangu bwana? Wewe tutulie tu.
Ndo kwanza ngenda kutucheka ujinga.
Ah. Akambale makimbia.
Na hela wameniungia.
Cha 15.
15 mwanangu na dada kantia cha 10 25. Eti kila mimi yani kesho nirudi mimi waone na mimi fala nini wale wajinga kweli yani.
Ulivyoona kiukweli kabisa kwa mtu ambaye anatumia dawa za kulevya kukubali kuacha dawa za kulevya hivi hivi bila kuleta shida, kwa kweli ni wachache sana. Yaani wengi wao huwa wanakataa. Unakuta mtu analetwa na familia lakini utata unakuwa ni mkubwa sana. Usumbufu unakuwa ni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunatumia njia nyingi sana. Kuna wengine huwa wanaletwa na askari kabisa, wanaitwa na pingu. Kwa sababu ukisema umwache mpaka aamue mwenyewe kwamba huyu kaamua kuja, maana yake tutakuwa tunasaidia watu wachache sana. Na tukumbuke hawa wengi mtaani, maana yake na watu wengine wanajifunza kupitia wao. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuzungumza nao, kuwashawishi, kuongea nao. Kama mlivyoona serikali yenyewe na tiba, imeandaa tiba ya methadone, lakini wengine wanakataa kwenda kutibiwa, wanaendelea tu kutumia, wanadanganyana. Kama hivi unaona kuna sober houses, wengine tunajitolea kuwasaidia, lakini unakuta mtu anakusumbua. Kama huyu Chakaraboti ametusumbua karibu siku 4, atuambia tu jamani, ngojeni nijifikirie, mara sijui nipe nauli nitakuja, mara sijui nini, lakini haji. Sasa leo tunatoka zetu hospitali tukasema ngoja tumpitie huyu. Kwa hiyo ibidi tumpitie kama hivyo, tumdanganye kwamba utakwenda alafu utarudi kuja, utarudi mwenyewe. Kwa hiyo twende tu ukaone, baada ya kufika kule utarudi mwenyewe. Kwa hiyo tukamchukua hapa kwenye gari tukaja naye, lakini mimi tayari ninajua kwamba akifika tu harudi. Kwa hiyo kafika hapa, akaanza mimi nataka niondoke, mara kama hivyo unamsikia sio nataka dawa za mitishamba. Mara sijui nini, yani uongo, anaumaliza uongo wote ili mradi tu umwache aondoke. Sinaona kama hapo baada ya mabishano mengi na wenzie sasa kuamua huyu tayari ameshaingia ndani ni lazima ubaki, ndio akakubali sasa kwenda kunyoa, lakini anaenda kunyoa akiwa anaamini kwamba baadaye tutamruhusu aondoke, kwa sababu umeona hapo kuna hao viongozi wametoa hela zao kumuonyeshea, kumdanganya kwamba tutakupa hizi, tutakupa hizi uondoke, lakini yote kwa yote kumdanganya abaki. Kwa hiyo amekwenda kunyoa. Wakati ananyoa sasa huko unaona wenzie wameamua kumwambia ukweli, bwana wewe hubaki, dada anakupetipeti lakini huendi kokote wewe inabidi ubaki hapa na ndio umeshaanza maisha mengine. Kwa ndo huyo amenyoa, kabadilika, umeona sura yake sasa ilivyobadilika, sura yake halisi, na amekwenda kuoga, na imani kabisa huyu ameanza matibabu na kesho atakwenda hospitalini kwa ajili ya kupima afya. Kwa sababu saizi muda umeenda, kwa hiyo kesho atakwenda hospitalini kupima afya, na baada ya kupima afya sasa anaanza maisha rasmi hapa ndani ya Sober House. Kama atakutwa na tatizo lolote basi atatibiwa, sababu tunampeleka hospitali ya serikali na serikali imekuwa na ushirikiano mkubwa na sisi. Kwa hiyo atapelekwa pale na baada ya kama atakutwa na shida basi ataanza matibabu moja kwa moja. Kuna daktari wetu tunamtumia anaitwa Dr. Francis, yuko hapa Kigamboni Vijibweni hospitali, ndiye mratibu wa afya ya akili kwa wilaya yetu ya Kigamboni, ndiye ambaye anatusaidia. Baada ya kuwa tumechukua mraibu tunampeleka kwake na yeye anaweza kufanya naye interview na kuona vipi anaweza kumsaidia. Kwa hiyo baada ya kutoka hospitali sasa anakuja kuanza program rasmi ndani ya Sober House. Na basi tuone naye atabadilika vipi. Mkumbuke yule mwingine bado anaendelea na matibabu, naye baada ya muda fulani tutawaletea ili muweze kuona mabadiliko yake, ingawa sasa hizi ana shavu kweli kweli, maisha yamebadilika na ni mtu ambaye anashukuru muda wote. Na hata leo amemuona mwenzie, amemchungulia mwenzie, anamwambia bana wewe baki baki. Kwa hiyo ndio hivyo, safari sio rahisi ndugu zangu. Kazi hii si rahisi, lakini kwa sababu tunaipenda tunaona tuifanye kwa nguvu na juhudi zetu zote, kwa sababu Tunasaidia ndugu zetu Watanzania wenzetu, wakipona sisi ni furaha kubwa kwetu kuona wanarejea kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini ninachokifurahia na kukishukuru sana ni hawa vijana wa Sober House wenyewe wanapendana kweli kweli. Yaani ni watu ambao wenyewe wanapeana ushirikiano sana. Yaani ni watu ambao wanafurahi kuona wenzao wakibadilika. Kwa hiyo ndicho ambacho kinanisaidia na mimi kunifanya kazi yangu iwe rahisi zaidi, kwa sababu na wao pia wanapendana sana. Wanatamani kuona mwingine akija abadilike. Jamani, kama mlivyoona hapo, tunaishia hapo, ila nawaahidi nitawaletea tena mwendelezo wa story hii ya Bwana Mithun Chakraborty wa Bongo, vipi atakuwa, vipi atabadilika. Lakini baadaye pia tutakwenda kwenye familia yake. Kwa sababu mara ya kwanza wakati tunazungumza naye tulishawahi kwenda kwenye familia, ushirikiano ulikuwa ni mdogo sana kwa kweli. Lakini baadhi ya ndugu wakatusupport, lakini ushirikiano ulikuwa ni mdogo. Wanakwambia bwana kaamua maisha yake, atajua mwenyewe shauri yake huko na maisha yake. Lakini mimi naamini wakimuona kabadilika, ninaamini kabisa watamshangaa na yani naamini kabisa itakuwa ni historia nzuri kwao. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa kuendelea kutazama Sober House TV. Kiukweli kabisa mnaniunga mkono sana, mnanisapoti sana, maoni ni mengi sana. Kiukweli mnanishauri vizuri sana, lakini mimi ni mwanadamu, kuna sehemu nyingine ninakosea, niwaombe radhi sana, na ninaamini kabisa nitaendelea kurekebisha makosa yangu ili basi muweze nyie kuendelea kujifunza na Sober House TV. Mimi sina la ziada, kama mnavyofahamu mimi naitwa Pili Misana, kutoka hapa Kigamboni tulikomleta Mithun Chakraborty. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Sober House TV, say no to drugs. Nawapenda mno.